Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Ndugu zangu wote, tunaendelea na maombi yetu katika siku ya leo, siku ya kwanza. Siku ya kwanza ya maombi yetu ya kufunga siku tatu, na wakati huu ni kipengele cha pili au awamu ya pili ya maombi yetu. Awamu ya kwanza tumeomba maombi ya toba. Awamu ya pili tunaenda kuomba maombi ya kumwambia Mungu malaika wake watutoe kwenye magereza. Mungu, mwambie Mungu malaika wake wakutoe kwenye magereza ya kiroho uliopo. Mwambie Mungu, omba kwa Mungu kwamba malaika wa Mungu akutoe kwenye gereza ambalo uko kwenye ulimwengu wa roho au kwenye ulimwengu wa mwili. Maombi haya ni maombi ya muhimu sana. Siku napata huo ufunuo nilijikuta na cheka na kushangilia. Naomba nikwambie kwamba wako malaika wa Mungu wengi na wana vipengele, wana maeneo tofauti ya kufanya kazi. Na wako malaika wa Mungu kazi yao ni kupeleka taarifa kama kina Gabrieli. Wako malaika wa Mungu wengine ni wa vita. Kuna andiko moja nilikuwa nasoma kwamba malaika mmoja aliua majeshi ya adui 182,000 kwa usiku mmoja. Yuko malaika mwingine anapita kama alivyopita kule kwa Wamisri, wazaliwa wa kwanza wakafa. Wako malaika wengine ni malaika kwa ajili ya kuwa upande wako kukusaidia. Wako malaika wana kazi yao ni kuwatoa watu kwenye magereza ya kiroho. Sasa ifike hatua uombe Mungu akusaidie, malaika zake wakutoe kwenye magereza. Malaika zake wakutoe kwenye magereza. Malaika wa Mungu anaweza kukutoa kwenye gereza. Nimesema wako malaika wa aina mbalimbali wanafanya kazi kwa namna nyingi. Namzungumzia malaika yule anaweza kukutoa kwenye gereza. Wako malaika wa Mungu kazi yao ni kwenda kuwatoa watu kwenye magereza ya kiroho. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 5, nitasoma mstari wa 18 hadi wa 20. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 18 hadi wa 20, Biblia inasema, wakawakamata mitume wakawaweka ndani ya gereza. Lakini malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku, akawatoa akasema, enendeni mkasimame hekaluni, mkawaambie watu maneno yote ya uzima huu. Hawa ni mitume akina Petro na Yohana. Hawa ni mitume waliokuwa wakimtumikia Bwana Yesu. Kwa sababu Mungu kusudi lake injili yake iende, kulikuwa na watu ambao waliwakamata ili wazuie injili, ili wazuie watu kuhubiri injili. Yuko malaika kazi yake ni kuwatoa watu kwenye magereza. Yule malaika wa kuwatoa watu gerezani akafika kwenye lile gereza. Malaika asumbuliwi na mlango, akafungua mlango. Malaika akafungua makufuli, kama ni makomeo chochote kile, malaika alifungua akaingia ndani. Malaika alipoingia ndani akawatoa, akawapitisha kwenye milango. Malaika yeye angepita hata bila mlango huu wa kawaida, kwa sababu yeye ni malaika, lakini alifungua milango ili wapita kina Petro na Yohana. Mitume wakapita. Malaika akawaambia, aha, kazi yenu nyie ni kuhubiri, nendeni mkaendelee kuhubiri, msikwamishwe njiani, msizuiliwe na yeyote, nendeni mkahubiri injili ya Kristo. Malaika akawaambia waende wakaseme, akasema nendeni mkahubiri maneno ya uzima huu. Ndivyo neno la Mungu linavyosema. Mahali hapa ambako nimesoma kwamba malaika aliwatoa mitume katika gereza. Malaika wa Mungu wa mbinguni aliwatoa mitume katika gereza. Ndivyo inavyosema Matendo sura ile ya 5 mstari wa 18 hadi wa 20. Ngoja nikupe mfano mwingine. Kuna malaika kazi yake ni kumtoa mtu kwenye gereza. Naomba nikwambie, mimi sifahamu uko kwenye gereza gani. Inawezekana ndoa yako iko kwenye gereza, inawezekana afya yako iko kwenye gereza, inawezekana maisha yako yako kwenye gereza, kibali chako kiko kwenye gereza. Umejaribu kwa kila hali utoke, lakini imeshindikana. Yuko mwingine ugonjwa ndo gereza lake, yuko mwingine kuachwa ndo gereza lake, yuko mwingine uzao ndo gereza. Naomba nikwambie ya kwamba Yesu anaweza akakutoa kwenye gereza. Naomba nikwambie ya kwamba ukiomba kwa Mungu katika jina la Yesu, ukamsihi Mungu Baba kwamba malaika yule aliyeenda kuwatoa mitume kwenye gereza, huyo malaika anitoe kwenye gereza la kukosa kazi, nami nipate kazi katika jina la Yesu aliye hai, nami nipate uzao katika jina la Yesu aliye hai, nami nipone ugonjwa katika jina la Yesu aliye hai. Naomba nikwambie kwamba yuko malaika kazi yake ni kuwatoa watu kwenye gereza. Ukisoma Matendo sura ya 12, tasoma mstari wa 6 hadi wa 9. Neno la Mungu linasema, hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza.
Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro bavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivuke nguo ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli aliyofanywa na malaika, bali alizani ni maono. Huyu ni Petro, alikuwa kwenye gereza, alikuwa kwenye gereza kama vile ambavyo wewe unaweza ukawa kwenye gereza fulani. Petro alikuwa kwenye gereza la kimwili, wewe unaweza ukawa kwenye gereza la kiroho. Wachawi wamefanya mipango yao, wakakuweka kwenye gereza la kiroho. Ndoa yako ikawekwa kwenye gereza, afya yako ikawekwa kwenye gereza, mwili wako ukawekwa kwenye gereza, maisha yako yakawekwa kwenye gereza. Habari njema ni kwamba yuko malaika anaweza akamtoa mtu kwenye gereza. Malaika yule akaenda, kwa sababu kazi yake ilikuwa ni kumtoa kwenye gereza, kazi yake ni kumuondoa kwenye gereza. Akafika akafungua, akaenda. Petro alikuwa amekamatwa katikati ya askari wawili. Biblia inasema askari wawili, kulikuwa na askari huku na huku amemshikilia Petro, lakini anapotokea malaika, wala askari hata wakajua Petro alimwachia saa ngapi kama alikuwa amemkamata, hawakufahamu geti imefunguliwa saa ngapi. Petro akatoka gerezani. Malaika ambaye kazi yake ni kumtoa Petro gerezani akamtoa Petro gerezani, akamwambia nenda. Petro hadi wakati huo alikuwa anadhani anaona maono, anadhani yuko ndotoni, kumbe sio ndoto. Naomba nikwambie ya kwamba yuko malaika, kazi yake ni kukutoa kwenye gereza. Leo kaombe mbele za Mungu, sema: Mungu Baba, niko mahali hapa, naomba uisaidie ndoa yangu. Malaika yule ambaye kazi yake ni kuwatoa watu wako kwenye gereza, anitoe kwenye gereza la utasa, anitoe kwenye gereza, e Bwana, la migogoro ya ndoa. Ndoa yangu ikapone kwa jina la Yesu, ndoa yangu ikatoke kwenye gereza katika jina la Yesu Kristo. Ni kweli wachawi wameniweka gerezani nisipate kazi, kibali changu amekiweka gerezani katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza leo, e Mungu Baba, nakusihi nikatoke kwenye gereza. Malaika yule ambaye huwatoa watu wako kwenye gereza akanitoe kwenye hilo gereza, gereza la mateso, gereza la mabaya, gereza la kutukanwa, gereza la kuachwa na kuonewa. Ninatoka leo kwa jina la Yesu. E Bwana Mungu, nakusihi malaika wako anitoe kwenye gereza. Naomba nikwambia kwamba unaenda kutoka kwenye gereza. Yuko malaika kazi yake ni kukutoa kwenye gereza. Aliwatoa mitume kwenye gereza. Malaika akamtoa Petro kwenye gereza. Malaika huyo anaenda kukutoa kwenye gereza. Mimi sifahamu gereza lako ni nini. Ukisoma kitabu kile cha Waamuzi, Waamuzi sura ya 13, nitasoma mstari wa pili na watatu. Waamuzi 13 mstari wa pili na watatu, Biblia inasema palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akitwa Manoa, na mkewe tasa, hakuzaa watoto. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe utasa huzai, lakini utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanaume. Huyu mama alikuwa kwenye gereza sasa la kiroho. Gereza lake la kiroho linaitwa utasa, lakini kwa sababu yuko malaika ambaye kazi yake anatumwa na Mungu, kazi yake yule malaika ni kuondoa watu kwenye gereza. Anapofika tu anatangaza. Kazi ya malaika ilikuwa ni kutangaza. Wakati anasema wewe kweli ni tasa, lakini sasa utazaa. Dakika ile moja utasa unahama na uzazi unaingia ndani yake. Ndio maana baada ya pale yule mama alienda akabeba mimba akamzaa mtoto anaitwa Samsoni. Haukuwa tu bora uzao, bali uzao ulio bora. Ndio maana we Samsoni unamjua leo. Watu wangapi waliishi enzi za Samsoni na uwafahamu? Lakini Samsoni unamfahamu kwa sababu alikuwa ni mnaziri wa Mungu. Haijalishi baadaye alikosea, lakini baadaye alirudi kwa Mungu. Naomba nikwambie ya kwamba yamkini ilikuwa ni kusudi la Mungu. Nachotaka nikwambie, malaika anaweza akakutoa kwenye gereza la utasa. Malaika alimtoa kwenye gereza la utasa mke wa Manoa. Yaani kwa neno kwamba ni kweli wewe utasa. Na alipokuwa anasema utasa ni kwa sababu ni kweli alikuwa tasa miaka mingi sana, alikuwa tasa. Malaika akutoe kwenye gereza la utasa wewe uliye tasa. Katika jina la Yesu Kristo inawezekana. Naomba nikwambie, ukisoma pia Matendo 12 mstari wa 11, Biblia inasema hata Petro alipopata fahamu akasema, nimejua yakini kuwa Bwana amempeleka malaika wake kunitoa katika mkono wa Herode kwa kutazamia kote kwa Wayahudi.
Petro anatambua. Petro alizani ni ndoto, malaika anamtoa kwenye gereza, Petro akizani ni ndoto, lakini baadaye anasema nimetambua hakika Mungu wa mbinguni amemtuma malaika. Kumbe yuko malaika ambaye kazi yake ni kuwatoa watu kwenye gereza. So maana Petro anasema nimetambua malaika anayenitoa alinitoa kwenye gereza. Oh, naomba nikwambie malaika wa Mungu anaweza akakutoa kwenye gereza. Hey, nasikia nguvu ndani yangu, nasikia nguvu ndani yangu, nasikia nguvu ndani yangu. Mungu akupe neema. Wewe uliye kwenye gereza la kuteswa, gereza la kutukanwa, gereza la kukataliwa, gereza la laana ambazo zilitamkwa kwa makosa yako, gereza la magonjwa, Mungu aliye hai, Mungu aliyeziumba mbingu na dunia akupe neema leo, malaika akutoe kwenye hilo gereza katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu akupe hiyo neema, utoke kwenye kila gereza, utoke kwenye kila gereza. Mungu akupe neema, Mungu akupe neema, Mungu akupe neema. Nasema Mungu akupe neema, utoke kwenye gereza. Mimi sifahamu uko kwenye gereza gani, sifahamu uko kwenye gereza gani. Mimi nachojua ni kwamba Yesu anaweza kukutoa kwenye gereza. Mimi nachojua ya kwamba Mungu anaweza akamtuma malaika akakutoa kwenye gereza. Naomba nikwambie, mimi sifahamu uko kwenye gereza gani. Mke wa Manoa alikuwa kwenye gereza, gereza lake linaitwa utasa. Malaika anayetoa kwenye magereza ya utasa alipotokea, neno la malaika ilikuwa ni moja tu, najua utasa lakini utazaa mtoto mwanaume. Sio kwamba utabeba mimba uanze kuwaza si ni mtoto gani. Malaika akasema na kuhakikishia utasa huu unaondoka sasa wakati nikizungumza, na sasa unaenda kuzaa mtoto mwanaume. Yuko malaika kazi yake ni kuwatoa watu kwenye magereza. Mungu aliye hai akukumbuka, kutoe kwenye gereza, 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 gereza la kila namna. Katika jina la Yesu Kristo. Mtu mmoja siku moja akaniambia, mtumishi, nimeota ndoto nimefungiwa kwenye chumba, aliyenifungia ni babu mzee, ananichapa viboko, yani ni babu kama kakonda, lakini ananichapa, ananitesa na sina uwezo wa kupambana naye, sina uwezo wa kutoka. Nikamwambia umewekwa kwenye gereza, sifahamu ni gereza la umaskini, sifahamu ni gereza la magonjwa, sifahamu ni gereza la nini, lakini hata usipojua wewe sema katika jina la Yesu Kristo, ninatoka sasa kwenye hilo gereza. Mungu Baba nakusihi, malaika wako anisaidie, malaika ambao kazi yake ni kuwatoa watu kwenye magereza, anitoe kwenye gereza la magonjwa, gereza la uvivu, gereza la matatizo la kila namna. Mungu akupe neema rafiki yangu. Namwamini Yesu kwa sababu nimemuona akitenda kwa watu wengi sana. Kuna watu kupitia maombi haya wanaenda kutoka kwenye magereza. Mungu aliponipa ujumbe huu nilicheka na kufurahi sana. Ni ufunuo, nikajikuta na Google, mbona sioni wengine wakifundisha hili jambo? Nikasema nakushukuru Mungu Baba kwa neema hii. Naamini kuna kitu Mungu unaenda kutenda. Naomba nikwambie kuna watu wanaenda kutoka kwenye magereza. Mimi nimesema tu kwa haraka haraka kwa muda mfupi. Kwa sababu gani? Naamini wewe utaomba kwa upana. Unaweza ukawa unaandika kabisa kwamba leo nataka nitoke kwenye gereza la umaskini, leo nitoke kwenye gereza la madeni, leo nitoke kwenye gereza la magonjwa, leo nitoke kwenye gereza la utasa, leo mimi ndoa yangu inatoka kwenye gereza la kuteswa, tunanyanyasika. Mungu atupe neema leo katika jina la Yesu. Unaenda kutoka kwenye hilo gereza. Nimesema mengi, Mungu akubariki. Naomba niombe machache. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, niko mbele zako Mungu wa mbinguni, ninamleta rafiki yangu huyu anayenisikiliza na anayenitazama. Mungu Baba, kamkumbuke, kampe neema. Mungu Baba, kamkumbuke akatoke kwenye gereza. Tuko wote kwenye maombi haya ya kufunga. E Mungu, tukumbuke Bwana, kila gereza kwenye ulimwengu wa roho. Kama huduma iko kwenye gereza ikatoke, kama maisha yake yako kwenye gereza yakatoke, kama afya yake iko kwenye gereza akatoke, katika jina la Yesu Kristo. Malaika yule ambaye aliondoa gereza la utasa kwa mke wa Manoa, akaondoe hilo gereza kwa mtu huyu, akaondoe hilo gereza la kukosa kazi, gereza la kunyanyasika, gereza la umaskini, la mateso, katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, malaika yule aliyehakikisha mitume wanatoka gerezani, Baba naomba malaika yule ahakikishe huyu anatoka gerezani. Malaika wako Mungu Baba nakusihi, wakamtoe kwenye gereza la pombe, wakamtoe kwenye gereza la uzinzi, wakamtoe kwenye gereza la matatizo, la mambo mabaya. Mwenzi wake wa ndoa aliyeshikiliwa, namuona mwanaume aliye kwenye gereza la uzinzi na pombe. Mungu Baba, mama huyu amekuwa akiomba, namuona mama huyu anatoka machozi, namuona mama huyu mweusi amepiga magoti, anatoka machozi kwa sababu ya mme wake. Baba, naomba ukasikie maombi ya mama huyu, naomba ukasikie maombi ya mama huyu aliyevaa nguo nyeupe, naomba ukasikie maombi ya mama huyu, e Bwana, aliyejifunga hicho kitenge. Baba, mkumbuke, mkumbuke Bwana Yesu, mkumbuke, mkumbuke Bwana Yesu, mkumbuke. Naomba ukamwondoe mme wake huyu anayemwona katika Hilo gereza la pombe na gereza la uzinzi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu Baba, wakumbuke watu wote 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 walio kwenye maombi haya, aliye kwenye gereza mwenyewe au watoto wake wako kwenye gereza au ndugu zake wako kwenye gereza. Mimi sifahamu anasimama kuomba kwa ajili ya nani. Baba, kamkumbuke mtu huyu, sikia maombi yake Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Yeye mwenyewe akatoke kwenye gereza, wale wanaomhusu akatoke kwenye kila gereza baya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu mkumbuke mtu huyu. Bwana Yesu mkumbuke mtu huyu. Bwana Yesu mkumbuke mtu huyu. Nguvu yako nayo ihisi wakati huu Baba ishuke ndani yake sasa akiwa naomba. Nguvu yako ishuke ndani yake sasa, hilo gereza la utasa likafutike kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, naomba malaika wako anayewatoa watu kwenye gereza akamtoe mtu kwenye gereza lake. Mimi sifahamu ni gereza gani. Mungu, naomba ukamsaidie. Namwombea neema mbele zako mfalme wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Endelea na maombi, omba, omba, omba na utamwona Mungu wa mbinguni. Ufunuo huu ukiufanyia kazi utanipa ushuhuda. Mwakani majira kama haya ushanipa shuhuda na uhakika. Na uhakika na Mungu, na uhakika na Mungu. Aliponipa ufunuo niliona malaika. Malaika yule anayeweza kukutoa kwenye gereza. Naomba nikwambie malaika ni halisi, niliona kwa macho yangu. Naomba nikwambie Mungu atakupa hiyo neema. Malaika wale ambao Petro alimuona, Petro akamwona malaika, mitume wakamwona malaika, mke wa Manoa akamwona malaika. Malaika ni watumishi wako tayari kutumika kwa ajili ya wale watakaourithi wokovu. Mungu akupe hiyo neema rafiki yangu. Omba sana na utamwona Mungu. Omba maombi kiufunuo. Omba maombi kiufunuo. Mungu akubariki na akulinde. Amen, amen. Majina yangu ni Peter Michael Mabula, ni mtenda kazi kwenye shamba la Bwana Yesu. Endelea na maombi. Leo ni siku ya kwanza tumeomba, lakini kesho ni siku ya pili ya maombi. Natamani uombe sana mpaka muda ambao utaona kwamba sasa nimefanikiwa. Kuna watu leo wanatoka kwenye magereza mbalimbali. Kuna watu wenzi wao wanatoka kwenye magereza. Kuna watu watoto wao wanatoka kwenye magereza. Naomba nikwambie, omba, mwamini huyu Yesu Kristo. Mwamini huyu Mungu aliyejifunua katika Kristo Yesu. Mwamini kwa sababu ndo aliyeumba mbingu na dunia na malaika. Omba. Wakati huu nikizungumza haya, namuona dada mmoja ambaye ndugu zake ni wa dini nyingine. Ndugu zake ni wa dini nyingine, lakini yeye amesimama kuwaombea watoke kwenye magereza. Mungu awatoe kwenye magereza hata ya hiyo miungu. Mungu akupe neema na kutendee. Amen, amen.